Sisi ambao tuko huko kwenye wilaya na mikoa tunaona umuhimu wa maafisa habari wa halmashauri na wizara kwa ujumla na kwenye taasisi mbalimbali. Lakini iko changamoto ni vema tukaibeba, ambayo kwa namna moja au nyingine hizo changamoto tusipozifanyia kazi tunaweza kukuta serikali inafanya kazi kubwa lakini miradi haitangazwi. Na changamoto hiyo nayoiona ni kwamba baadhi ya halmashauri zetu wamewatelekeza maafisa habari wetu. Wamewatelekeza kwa sababu wanaona kwamba hawana umuhimu kabisa. Lakini ukiangalia leo nimefurahi sana na katibu mkuu wizara yetu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI yuko hapa, Profesa Riziki Shemdoe, na bahati nzuri nafahamu ni mchapakazi kweli kweli. Mimi alikuwa rasi wangu tulivyokuwa mkoani Ruvuma, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru, yeye alikuwa kama katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Ni mchapakazi. Naamini sasa ni wakati umefika wa kuwasisitiza wakurugenzi wa halmashauri zetu waweze kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya maafisa habari wetu wa halmashauri, kwa ajili ya vifaa kwa maana ya kamera na kwa ajili ya mafunzo. Utakuta kuna baadhi ya maafisa habari hata ile hali ya kukata picha, clips na kuzitengeneza imekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu hawajajengewa uwezo wa kutosha. Kwa hiyo bajeti ipo iwe namna mbili, ya vifaa na mafunzo ya mara kwa mara. Kwa kuimarisha maafisa habari wetu tutaweza kutekeleza miradi yetu kwa ufanisi, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kuibua changamoto zilizoko kwenye hiyo miradi na itafanywa kazi, na serikali ya awamu ya sita itaendelea kung'ara kung'ara zaidi. Lakini jambo la mwisho ni waombe maafisa habari wetu wao wabunifu. Kwa kuwa kuna changamoto ya vifaa, basi unakuwa hauendi kabisa site. Nenda site, kafanye kazi, uweze kutangaza miradi ambayo inatekelezwa kwenye halmashauri yako. Halikadhalika hata kwenye wizara, kwenye taasisi za umma, ni vyema tukatangaza miradi inayotekelezwa na serikali yetu.